Mwana, naomba simu yako. Leta simu mwana.
Wewe, simu yangu ya nini? Na tumeanza lini kushikiana simu? Wewe si ulisema kila mtu ana simu yake wewe? Vipi? Huwezi kujishikilia au?
Naomba simu. Hivi unielewe wewe? Kwa unajifanya mjanja sio? Yaani ndani ya dakika sekunde umefuta message.
Oh my God. Baby, jinsi ambavyo navyokupenda wewe. Unajua mwana mimi nakupenda. Mtoto wa 2000 fulani hivi, kipotabo.
Welizo wewe.
Wewe wacha wewe. Wewe.
Nimeona kila kitu. Huyu Lizo ni nani?
Wewe. Usinipandishie sauti kama hivyo. Sawa eh? Mwana kulitafuta mwana kulipata.
Huyo mwana ni nani? Na nani mtoto wa 2000 hapa? Eh?
Unajua baby sawa. Kuna mmoja tuachane na hayo baby. Unajua mimi nakupenda sana.
Hebu nipe simu. Afu wewe endelea kujichanganya. Nikwambia jichanganye.
Huyu mshangazi anarudije bila taarifa tena? Na mwana na simu ndo kanipokonya.
Kwanza, alokuambia mimi nikilala wewe ushike simu yangu ni nani? Mbona mimi sishoboki na simu yako? Au wewe ndio mwema sana? Ha? Asa kwa taarifa yako, siku zote ngoma ya watoto huwa haikeshi. Kuhusu hiyo Lizo, mimi sitaki kabisa kukuzungumzia, yani kumzungumzia kwa sababu mwenyewe mtu mzima utajiongeza. Sijui unanielewa? Alafu wewe umependwa na nini? Unajisahau eh? Wewe mimi katika moyo wangu wewe haupo. Nipo na wewe mradi tu yani kusogeza siku. Ulijua hilo au?
Mwana, ujue nitakupiga mangumi mwana. Mwana, mimi ni mhee na hasira, nitakupiga mangumi mwana.
Hey, subutu. Hebu nipige. Nipige kama kweli mwanaume. Yaani wewe huo mwili wako usitutishe, sawa eh? Yaani usinitishe mimi kabisa. Ah, nipige.
Ah, nye nye vayuva nye nye nye. Mwana, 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 mwana.
Oya, nipige.
Siji mwana, Mungu nisaidie mwana.
Welizo.
Na?
Njoo. Yaani mimi nakuweka hapo ili unipe utamu afu bado unakaa unazugazuga na wanawake zako wengine. Hebu njoo huku usijichanganye.
Utakufa, you will die.
Be, mimi nitakupiga. Hivi unanielewa? Nitakupiga.
Maneno mengi vitendo huna. Nipige kama kweli mwanaume kweli. Asa nisikilize. Wewe unanitisha mimi kunipiga? Wewe unanitisha mimi kunipiga? Wewe mtu mzima tishiwi nyau. Nisikize kwa makini. Huyo uliokuwa umeona kwenye simu yangu huyo Lizo. Huyo mimi ndo ananipa hiki kiburi unachokiona. Sijui unanielewa? Huyo ndo ananipa mimi pesa za matumizi kwa taarifa yako. Wewe umejikaisha tu ndani upo upo. Unaenda unarudi una shilingi 10. Asa ngoja wenzio kusaidia majukumu. Umekaa tu mwanamke nipo ndani tu, yani mimi sina nguo mpya, sina nguo nzuri. Upo tu unajisifu nayo, yani mwanaume kidume. Ha, sasa nisikilize baba yangu. Huyo Lizo ndo ananipa mimi nguo, ananunulia nguo, ananipa ninachokitaka. Alafu kingine ananilizisha mwenzio nguvu za kiume anazo. Wewe nguvu za kiume huna.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Welizo. Mbona sikuelewi? Una shida gani? Yaani toka nimekuja unaingia, unatoka, unababaika babaika, shida nini? Eh? Ushaanza ujinga na watoto wa 2000 eh?
Hamna, hamna.
Ah. Sasa sikiliza nikwambie. Nikigundua kuna kitu unanificha, yaani utaondoka humu ndani bila hata boxer. Unijui. Nimekuweka hapa kwa ajili yangu na sio kwa ajili ya watoto wa 2000, sawa? Sasa wewe jichanganye. Hebu njoo ndani huku. Una shida gani wewe?
Kwa hiyo usilete mdomo, usilete suma bavu ukiwa nguvu za kiume tu zenyewe huna.
Mwana, mimi ni mume wako jue.
Kwa hiyo
mwana, mwana, mwana. Unajua nakuhurumia sana. Unajua mimi nilikutoa kwenye madangulo huko. Nilikutoa nikuta kulu unajiuza.
Nikakuleta humu ndani, nimekubadilisha mimi. Ndo hawa wanaume wa nje wakaanza kutamani. Hivi unaelewa unachokiongea vizuri wewe? Hamnajikuta tu nalopoka au kuna mtu anakupa tu kaujanja huko nje, unakuja kunilopokea msukuru mimi. Jukua mkwawa mwana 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 mwana, nitakuachia laana.
We, koma we. Laana unacheo umenizaa mimi. Unajua hata kitovu changu kimezikiwa wapi? Eti nitakupa laana. Laana nini? Wewe nisikilize, tusipoteleane muda hapa sasa hivi. Mimi naondoka zangu kwa mpenzi wangu. Utajijua mwenyewe. Ukitaka kunirudia haya, ukitaka kuniacha haya, ukitaka nije hapa kwako sawa, mimi I don't care. Baby. We vipi?
Tulia, tulia, tulia.
We tangu mimi nikaishia nje wewe, hebu nipishe kwanza.
Tulia basi mwana, tulia basi, usipige kelele basi. Ni mwana utaharibu. Sikiliza mwana, nakuomba urudi ulikotoka. Mimi nitakupigia simu nikwambie kila kitu. Nakuomba.
Kitu gani bwana Lizo, hebu niache bwana, mimi niingie ndani bwana, kwanza nimechoka. Huko nilipotoka watu washanitibua, nishavuruga, naomba niingie mimi ndani.
Umetibuliwa nini tena mwana?
Mimi niko nishaharibu Lizo. Nishamkataa mume wangu kwa ajili yako na nimeshampa shombo zote. Nimetoka huko kwa wagazi sana, nimekuja kwako wewe. Wewe tena kufika tena hapa leo unanichanganya nini sasa? Hebu nipishe mimi niingie ndani.
Kidogo. Njoo.
Wewe wacha wewe. Wewe.
Sasa mwana, yani uko kwa mume wako ndio umeharibu zaidi. Ungeniuliza kwanza mwana, si nikwambia haya mambo yanahitaji polepole, hata kuachana naye basi tunahitaji polepole.
Wewe Lizo usinichanganye unajua. Nikuulize nini? Wewe si tumechati wewe. Na nimekwambia kabisa nimekumisi, umeniambia na kumisi pia ninakuja. Nini sasa?
Yaani wasema unielewi tu nakwambia. Nisikilize kwa makini. Sasa kama umeshatibua, inabidi urudi ukamwombe samahani. Nisikilize mwana kwa makini. Utanielewa, nina maana yangu mwana, nisikilize.
Hey, wewe. Nikamwombe msamaha kwa dharau nilizomfanyia. Wewe uweza? Uweze hata wewe. Yaani nimemtukana matusi yote.
Pole pole pole, nisikilize. Sasa nisikilize kwa makini. Mimi nakwambia kiukweli tu. Yaani mimi nyumba ambayo ulikuwa unaiona hapa, mimi sina kitu chochote, hata remote. Nisikilize sasa, nisikilize mwana, usipige kelele. Hii nyumba sio ya ulisi, sio ya babangu, sio ya ndugu yangu, sio ya mtu yoyote ambaye namjua. Hii nyumba ni ya mshangazi.
Lizo. Kwa hiyo ulikuwa unadanganya siku zote nyumba ya sijui ya ulisi, kumbe sio ya ulisi.
Nisikilize sasa, nisikilize mwana, we hapa cha kufanya umeona, we nenda, mimi nitakuwa nakutumia hela polepole. Kwa sababu gani? Kwa muhimu samani, alafu nitakupangia nyumba kali, kwa sababu mimi hapa nina manufaa. Umesikia mwana? Nakuomba mwanangu, mimi nakupenda.
Hii.
Unajua mimi
Mimi naendaje kuomba msamaha? Nishaharibu huko, nishapoteza. Yaani siwezi kwenda kuomba msamaha.
pole pole sasa
Ah.
wewe mwana unielewi.
Alafu sasa kwambie. Wewe kwako nishaharibu. Alafu mzee mimi siandafi chochote, si mshangazi, si nani, mimi vitu mimi siviandafi kabisa yani. Si unanielewa? Alafu sina cha kupoteza. Kwa hiyo mimi kuhusu mshangazi wako sijali. Namfuata huko huko.
Tu mwana tulia basi na wewe.
Ah. Kwa hiyo ndio 2000 huyo uliompata, si ndio? Ndio maana ulikuwa unababaika babaika. Aha. Nishaelewa. Sasa wewe na huyo mtu wako sitaki kuona hapa nyumbani kwangu. Yaani sasa hivi unaishia hapo hapo ulipoingilia ndipo utakapotokea. Naomba muondoke, sihitaji mtu nyumbani kwangu tena. Nimekulea vya kutosha, unaniona mimi mjinga, si ndio? Umaskini naona unakuita wewe. Haya, fanya na mtu wako muondoke. Yaani natamani hata nivue na hizo nguo ulizovaa. Yaani uondoke mtupu na boxer. Kwa sababu ulikuja hapa umechaka chakaa. Sasa hivi umekuwa na nani hivyo vinywele nywele, unaona kama vile unawaweza, si ndio? Mimi mjinga eh? Fanya uende na mtu wako. Oya na wewe, ondoka na mtu wako hapa. Ondokeni hapa. Mbafu zenu wajinga nyinyi msio na shukrani.
Mwana, umeona sisi tumeshakosa kila kitu. Mimi si nikwambia uende.
Umekosa kila kitu na nani? Umekosa kila kitu wewe. Wewe una akili wewe. Hili jambo hata kama ndio likupo la mshangazi, kama linakuelekea manufaa wewe ungeniambia na mimi ningetumia akili. Unaona madhara ya kuficha ficha vitu? Aya, mimi huko nishaharibu. Na tena tena ushaharibu. Yaani tushapoteza yani. Aya, mimi naenda wapi?
Sema kwa sababu wewe si umeolewa, wewe bado una nafasi, umeona? Wewe bado una nafasi, unaweza kumwambia wewe mpigie tu sasa hivi simu, umuombe samahani, alafu mimi nijue nitaishije.
Wewe wacha wewe. Wewe.
Eti nimpigie simu.
Wewe fanya hivyo. Mpigie simu chap chap, yani kabla hujaribu vizuri.
Maana pana wazo, sio nitaenda wapi? Maana Maana nitazalilika mjini hapa. Alo mume wangu.
Nani mme wako? Na unataka nini?
Mume wangu, mi nataka kurudi huko.
Unasemaje?
Zile zilikuwa tu hasira, nakupenda sana.
Koma. Kuanzia leo usinitafute, mi sio baba yako.